Najua ukikuja kwa watu kuwatembelea na uone nyuso zao zimekasirika, sisi kama wageni tunasema hii ni vibaya. Hebu salamia spika kama mgeni wetu nione. Na wala hawasalamii, mnasalamia nani? Haya, rudia tena nione wale wanasalamia mgeni. Namna hiyo. Na unacheka, unatabasamu kidogo. Mheshimiwa Spika wetu ambaye ni mgeni wetu wa siku ya leo, Daktari Moses Masika Wetang'ula ambaye ni mgeni wetu wa heshima, wabunge wenzangu ambao wako hapa, Senator Didmus Martin ambaye ametualika, Mheshimiwa Makali Violet mwenzetu, administration, ofisi ya administration yote, wananchi, tumekuja hapa kwa siku ya leo, tumeandamana na spika wetu kuja kucommission hii TTI ya hapa, na hii ndio kusudi tulikuwa tunaelezea nyinyi mambo ya bill ya finance bill. Hii ndio pesa hiyo pesa ya finance bill iko sasa, ndio hiyo. Hakuna pesa ingine. Pesa ya serikali haipiki mandazi, haiuzi kuku kwa hotel. Ni ushuru yenyu tu, hiyo hiyo ndio mnalipanga, ndio inafanya hiyo kazi. Kwa hivyo ni kutoelewa, na ninalaumu sisi viongozi kama wabunge kutoelimisha wananchi wajue finance bill ni nini na pesa ya ushuru yenyu inafanya kazi gani. Sasa pesa yenyu ndio hiyo. Tunashukuru Rais kwa uteuzi ambaye alifanya juzi ya cabinet yake mpya. Hata wameweka Gen Z mmoja, wale walikuwa wanapiga kelele, iko Gen Z mmoja katika hiyo cabinet. Kwa hivyo Gen Z wafurahie. Na nataka Wakenya wote kuanzia Mandera mpaka Busia na kuanzia Migori mpaka Turkana, sisi Wakenya wote tushirikiane kwa ajili ya kujenga nchi yetu upya. Nchi hii tukiharibu vile juzi tumekuwa tunaharibu, tunarudisha Kenya nyuma sana. Na kujenga nchi sio kitu kidogo. Tumejenga, tumefika hatua. Imagine kama saa hizi tujenge hii ghorofa ikue, wananchi waingie, alafu tuangushe. Hiyo ni hasara ama ni maendeleo? Si ni hasara? Western Region tuko na bahati sana. Kwa hii serikali ya William Ruto sisi tuko ndani. Unaona Wetang'ula ndio huyu. Malevo khwenya khuchoye Wetang'ula huyu. Moses. Mulola muli anyala namwe sanyala ta? Mulola muli atosya namwe satosya ta? Baloma bali anyala sasa kimikhono embone. Khwenya khuchoye eyefwe. Khwenya khuchoye. Naona kuna watu niliona juzi Serena, wabunge wengine na senators wakicomplain mambo ya Raila kuleta umoja ya kitaifa kama hii ambayo amefanya na Rais William Ruto. Tunataka kusema hiyo vitu ikome, na wengi walitoka hapa kwetu. Hao wabunge tuko na caucus moja peke yake ambaye inaongozwa na mimi kama chairman. Hatuwezi kuweka mbili kama vile wanataka kuanzisha vitu zingine. Ninaona hao wabunge waache na wako kwa caucus hii ambayo tunaendelesha hii ya Western Regional Caucus. Hatutaki division nyingine ya kuanza kuharibu, hapana. Na wako na tamaa.
Ati wengine hawakuteuliwa kuwa mawaziri kama Sifuna na wengine. Na Eugene. Mimi nataka kuambia watu ya Bungoma nyinyi. Na kwanza naonanga hapa Webuye. Si kutembea hapa ati oh, sijui waanze kuconvince watu waanze kupoteza network. Nyinyi ni watu wazuri na tumeshika network ya Bungoma, Vihiga, Trans Nzoia, Bungoma, Busia, Kakamega. Hiyo ndio njia peke yake ambayo sisi tuko nayo watu ya Western. Na hatutaki mtu alete confusion kama Eugene. Amekuwa kwa serikali miaka mingi. Hata wakati alikuwa kwa ile ya sheria walifuta Nancy Barasa ati alionyesha Watchman kidole hivi tu. Amekuwa kwa defense, amekuwa kwa water. Saa hii ndio unasikia Mheshimiwa Didmus anaongea maji. So hata nyinyi tumia akili, si kwa hivyo watu kuja kudanganya wananchi hapa ati wanaweka mkutano Kakamega, hatutaki hiyo. Na naambia watu ya Kakamega, angalia mbele. Mambo ya tunataka sote tuungane na Rais William Ruto na serikali yake ikiwemo Wetangula kama speaker, ili serikali iendeshwe kisawasawa. Wakati ikifika 2020, 2032, 2027 tunarudisha William na tutamrudisha. Abaka khu prepare wefwe sikila ina alahu hatuwezi sema ati Wetangula atasimama peke yake apite kura. La malenyo bana be skuli. Soma mala munyole nyo wicho benga speaker. Pana khu khwilungunya samala nisyokho male woli sikulu umwana omusomi. Yabone kimima kimibi. Sasa khwenya mubene kimima kimibi bana ba Bungoma ta mubene kimima kimilayi. Kwa hivyo tunashukuru kwa siku ya leo kwa kukuja hapa, kwa kuleta hii Technical Institute yetu na watoto waingie katika hiyo saa ile imekwisha. Asanteni sana.
Thank you. Si umeona huyo hapa ati sasa ati vile tumekuja hapa ati sijui tupange watu, kwani hiyo ni swali kweli? Si hiyo ni kawaida? Ama si korokoro lazima mpangane hapo?